Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota anaofahamika kwa jina la Bernard Kamungo, ambapo ifahamike nyota wa klabu ya FC Dallas ya Marekani Bernard Kamungo ameweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Marekani kitakachoingia kambini kujiandaa na mashindano ya Olympic yatakayofanyika jijini Paris nchini Ufaransa mwaka 2024. Kamungo mwenye asili ya Tanzania amewahi kuitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars na mwalimu Adel Amrouche katika mechi za kufuzu michuano ya AFCON. Akiwa na uraia wa nchi mbili, Kamungo anaruhusiwa kutumikia timu ya taifa ya Marekani kufuatia sheria mpya ya FIFA ambayo inamruhusu mchezaji kutumikia timu mbili za mataifa tofauti ili mradi tu asiwe ameitumikia timu moja kwa zaidi ya mechi tatu pamoja na mechi za kirafiki, huku mechi yoyote kati ya hizo isiwe kwenye mashindano ya kombe la dunia la FIFA ama shirikisho, na mechi zote zifanyike kabla ya mchezaji kufikisha umri wa miaka 21. Kuitwa kwa Kamungo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Marekani kuna maana kuwa huenda mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 akashindwa kuliwakilisha timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya AFCON itakayofanyika kuanzia mwezi Januari mwaka 2024 nchini Ivory Coast. Tunaona kwa upande mwingine Bernard Kamungo ndio hivyo ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Marekani, na ikumbukwe mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya pale nchini Marekani almaarufu kama MLS, ambapo tunashuhudia ameweza kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza na mchezaji mwenye mafanikio mengi zaidi duniani. Hapa tukienda kumwongelea Lionel Andres Messi, mchezaji mwenye Ballon d'Or 7, mchezaji bora mara 7 duniani. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu kwa sasa ndio hivyo, timu ya taifa ya Marekani imeweza kumuita na ameweza kuikacha timu ya taifa ya Tanzania, na ikumbukwe amewahi pia kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Aliweza kuitwa katika mchezo wa kufuzu AFCON ambao Tanzania walikuwa wakicheza dhidi ya Uganda. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda hili ni pigo kubwa kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kumpoteza nyota huyu ambaye kwa upande mwingine anaonekana kung'aa sana katika ligi kuu ya pale Marekani almaarufu kama MLS. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment kucomment nini kifanyike ili wachezaji wale wenye uraia wa nchi ya Tanzania wasiweze kupotea kama hivi Bernard Kamungo ambavyo ameweza kupotea. Hebu nenda eneo la comment kwa comment, unancha kulishauri shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuhusiana na Bernard Kamungo kuitwa timu ya taifa ya Marekani na kuikacha nchi ya Tanzania. Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.